Unataka kufyonza udongo unakuta hakuna virutubisho vile vile. Kwa hiyo kinachotokea unaanza kupata choo kigumu. Utajikuta unapitia choo kigumu, unaanza kupata changamoto za bawasiri bila. Lakini vile vile madhara mengine ya kutumia udongo, unakuwa hatarini kupata changamoto za appendix, aidha kidole tumbo. Maana kidole tumbo hasa kama unakula maana ule udongo kila mara, kuna uwezekano ukapata kile kidole tumbo aidha appendix, ambayo inakuwa ni hatari kwa afya yako wewe na mwanao kwa ujumla. Lakini vile vile madhara mengine ya wewe kutumia udongo, wewe kama mama mjamzito, unaweza ukapata bakteria kwa sababu udongo sio safi, sio salama, haujathibitishwa huo udongo unaotumia huo. Maana yake unaweza ukawa na bakteria, unaweza ukawa na vimelea vingine, mwisho wa siku ukapelekea maambukizi, ambayo maambukizi yanaweza yakaathiri afya ya mtoto. Kumbuka, sio maambukizi pekee ya zinaa ambayo yana athari kwa mtoto. Maambukizi ya aina yoyote yanaweza kuwa ya bakteria, aidha ya protozoa wa aina yoyote, basi yanaweza yakakuathiri wewe na mtoto wako. Hivyo sasa, cha kushauri, fika kwa daktari wako umwelekeze kuhusiana na hilo tatizo, na zaidi akupime pamoja na upungufu wa nini, wa calcium. Kuna calcium za kutosha hizi na nini, iron, madini ya iron yapo ya kutosha mwilini mwako. Kama madini haya ya iron au madini ya chuma hayapo ya kutosha, basi ni vyema ukatumie, inaweza ikawa ni moja ya sababu. Asante sana. Hili share na mwenzio, share na rafiki yako ambaye unahisi na mwenyewe anatumia udongo, na mwenyewe ajifunze ili sasa.